Ushawahi mara ya mwisho kutoa machozi kisa kupigwa chini na mpenzi wako ilikuwa lini?
Na Kipili Extra.
Na hii ni Kipili Extra, nyumba ya burudani. Ungana nasi.
E bwana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kipili Extra? Leo tulikuwa uwanjani hapa Izigo. Baada ya mchezo kumalizika, nimeweza kupata stori ya kupiga na dada yangu moja mzuri hivi, nataka niongee naye. Dada, mambo? Kwanza umependeza sana.
Asante.
Nimefurahi kuona wadada kama nyie, hasa kama wewe unakuja kuangalia mpira. Hivi vitu ni kwa vijana wanaume, lakini naona na wewe kidogo umekuja kusupport mpira.
Kawaida. Mpira.
Wewe kati ya Simba na Yanga unaishabikia timu gani?
Simba.
Simba. Basi nataka nikuulize swali tu kidogo. Umeonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo umependeza kiujumla.
Kipi kimekuvutia? Kipi kimekuvutia? Yaani ulichokiona ndani ya mpira wa leo, yani katika mechi ya leo, kitu gani kimekuvutia?
Jinsi wachezaji walivyokuwa wana perform.
Ah, umefurahia kabisa. Kwa hiyo ungekuwa wewe ndio unatoa kombe, wewe ungewapa wote kombe, sio? Kwa sababu unasema wamekuvutia wote, hujasema ni timu gani iliyokuvutia.
Wote wamecheza vizuri, lakini Izigo wamecheza vizuri zaidi, ndio maana akapata ushindi.
Ah, kwa hiyo tano zako au gongo nawapa Izigo. Sasa tutoke katika mambo ya mpira. Nataka nikuulize swali tu kidogo la kawaida tu. Hivi ushawahi mara ya mwisho kutoa machozi kisa kupigwa chini na mpenzi wako ilikuwa lini?
Sijawahi.
Hujawahi?
Eh.
Kwa nini?
Sio kwamba sijawahi kuumia, ila sijawahi kutoa machozi.
Kwa hiyo ni mgumu na moyo mgumu?
Hamna.
Au wewe unawatoa machozi watoto wa watu? So
Lazima yatoke.
wewe unawatoa unafurahia?
Ah, sifurahii.
Basi sawa, nisikuchoshe sana. Asante sana kwa muda wako. Naitwa Kipili Extra. Ukipita YouTube usiache kwenda kusubscribe na kulike pia, pamoja TikTok pamoja na Facebook utatumia Kipili Extra. Asante sana. Karibu tena na wakati mwingine. Jamani, tumemalizana na mtoto mzuri kutoka hapa Izigo. Hatuna la ziada, tunaondoka zetu hivyo. Asante sana.
Na Kipili Extra.
Na hii ni Kipili Extra, nyumba ya burudani.